Mimi naitwa Peter Bedon Lwinga.
Okay.
Yeah.
Lwinga ni Wandali hao.
Yes. Sio Wandali.
Kwa hiyo unapojiita rais wa Wandali ukosei.
Yeah, na sijiiti mimi naitwa Rais wa Wandali.
Hivyo eh? Okay, sawa. Peter, tuambie kwa ufupi toka umeanza mziki mpaka sasa. Ilikuwaje kuanza mziki?
Amini kitu ambacho kipo kwenye damu yangu.
Mm.
Kuna kipindi ambacho nishaikuwa napenda muziki sana, baadaye unajua maisha yanaweza kuhamisha pia, ila muziki ni kama ukimwi hauponi.
Mm. Mm. Okay. Safari yako ilikuwaje wakati unaanza?
Safari ndefu sana bro.
Mm.
Sana yani actually safari ambayo ina vitu vingi sana. Kwa hapa hata tulipofika hatujafika malengo, lakini safari bado ndefu na tunapitia mengi sana.
Mm.
Kuna kipindi mpaka natamani niwache muziki, lakini kwa bahati mbaya siwezi.
Okay. Kuna wakati tumewahi kusikia maneno maneno sana kwamba Peter anataka kutoka kimziki lakini huwa anajipendekeza sana kwa Nay wa Mitego, aonekane kama anamkubali Nay sana, aonekane ni mtu hivyo ikoje hii?
Mwanaume ajipendekezi.
Mhm.
Mwanaume wote ajipendekezi.
Mm.
Anatafuta njia.
Okay.
Alafu akisema kwamba anajipendekeza, basi Nay wa Mitego anajipendekeza kwangu.
Mm.
Kwa sababu yeye huwa
Kuna connection gani kati ya wewe na Nay wa Mitego?
tuna undugu ambao sijataka tu watu wajue kwamba ni nini mpaka nimefika hapa, lakini mtu ambaye ni damu yangu, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kama ingekuwa anajipendekeza, mbona anakuja hapa na hawezi kuonana na wewe bali mpaka aonane na mimi.
Mhm. Mhm.
Kwa kusema mimi najipendekeza, na hiyo kauli toka kwa msanii wa hapa, kwa sababu mimi najipendekeza kwa Nay wa Mitego, lakini nakumbuka alishaenda kuomba collab, akaambiwa anifuate mimi kwanza ndio atafanya collab.
Ndo afanye. Mm.
Yaani sio hapa ili nimpe sheria za kufanya collab.
Okay.
Kwa mimi naona sawa tu.
Sawa. Wewe na Simple K kuna tatizo gani?
Hakuna, yule ni brother, hamna.
Kweli? Maana nasikia wote mnaimba mnapita mle mle, afu mwisho wa siku blaza kama mwe kusema maneno kwamba wewe bana Peter na ananikopi kopi sana, alafu na wewe kuna siku ukaja ukamjibu kwamba bana mimi blaza mbona sikukopi, na kuna wakati mshakaa kwa muda mrefu bila kupiga story. Lile bifu liliishaga wapi?
Hatuna bifu.
Mhm.
Mimi sijai mkopi. Yaani kumkopi simpokei, kwa nini ambacho anacho?
Mhm. Mhm.
Ana muziki wake yule. Alafu yeye simpokei. Mimi naitwa P the Boy. Yaani vitu viwili tofauti, kwa sababu yani ambacho watu wote wanatakiwa wakijue kutoka kwangu mimi ni P the Boy na muziki wangu tofauti.
Mhm.
Na ndio maana mimi nina mashabiki zangu, yeye ana mashabiki wake.
Mhm. Okay.
Ingawa wote hatujafikia lengo, huenda yeye amenizidi. Mimi binafsi siwezi kusema kwamba mimi nimemzidi mtu, mimi bado sana.
Mm. Wana hip hop bwana wamkubali Peter kabisa hivi. Wanasemaga we yule dogo anabana pua sana naye mimi nitamsikiliza wapi?
Lakini hakuna mwana hip hop anaweza kuandika kama mimi. Hilo hakuna.
Kweli eh? Mm.
Yani mimi nisiwe mwongo. Kuna kipindi mpaka nahisi kama nabagua. Alafu hawana jema wana hip hop wengi, hawana jema.
Mhm. Mm.
Unaweza kuongea nao kwa kuwasaidia kwa shauri, alafu yeye akalifanya tofauti.
Mm.
Hiyo mimi nisiwe mwongo, hata hivi sipendi kabisa ushirikiano nao. Ndio maana huwa na mimi na watu wangu ambao naongea nao, muona katika wana hip hop na Nalubaba, nakuwa naye karibu kwa sababu najua tunajengana vitu fulani.
Wapi? Mhm. Mm.
Hawezi kubali mimi nikafanya ngoma mbovu. Umeelewa?
Okay.
Na Niga Badi Pinye. Yes, Pinye ni anafanya muziki mzuri tu.
Mm.
Na kuna Lempe, Jekala, wote ni watu wangu wa karibu.
Mm. Mm.
Lakini ukisema kwamba hawanikubali, alafu mimi silazimishi anipende, kwa sababu si msanii mwenzangu, wote tunafanya biashara sikio, tunauza sikio kwa mtu. Kwa ni vyema shabiki akanipenda. Shabiki naomba unipende, usiniache, ila mwanamuziki niache tu ukiwezekana, yani hata usinisalimie mimi kwa kawaida tu.
Unaimba nyimbo zinazohusu mapenzi sana.
Yeah.
Kwa nini?
Basi hujasikiza nyimbo zote. Mbona kuna nyimbo inaitwa Mama, hujasikia Mama?
Mhm. Mama, ni kitambo sana. Kuna nyimbo zaidi ya 10 hapo nimezisikia. Ni mapenzi tu, hamna.
Kulingana na wakati, ila foleni yangu haipo kwenye mapenzi. Mbona sasa hivi kuna nyimbo naweza nikaiachia nisamehe ndaharibu hali ya hewa kwa wanasiasa.
Mhm. Okay.
Kuna nyimbo ambayo ipo itakuwa ina topic kulingana na ule wakati ambao tunaenda.
Okay.
Hivyo.
Peter wanasema hawezi kukaa na mwanamke zaidi ya mwaka mmoja. Lina ukweli hili?
Sasa si ndo wanasema?
Mm.
Sawa kama wanasema.
Mm. Kwa nini? Yaani kwa nini? Au kwa sababu ya Umaarufu na nini kwamba huwezi kukaa na mwanamke unaona huyu hawezi kuendana na mimi. Shida ni nini?
Hamna, kuna kipindi nakuwa umeamua kuoa ila naye hajaamua kuolewa.
Mm.
Alafu nisiwe mwongo kwamba tuna vitu ambavyo sisi binafsi tunatakiwa tujiongeze sana, hasa tunaoimba muziki.
Mhm.
Ndio maana simpokei, atabaki kuwa mtu ambaye yani sijui nisemeje, yule bro yuko fresh sana kwa sababu sijaona mimi skendo yake, mbona anaishi na mke vizuri tu. Kwa hiyo mimi hapa nakaa, huenda mimi nina mapungufu makubwa labda, lakini mimi sijui.
Mm. Hivi ulishakuwa mara ngapi kuwa yani ulishakuwa na wanawake wangapi ambao kabisa ukawaingiza kwenye ndoa na mkaachana?
Kuingiza kwenye ndoa?
Mm.
Ndoa kazi brother. Hebu niambie kwenye ndoa ni nini? Ni kuishi naye nyumbani au kuoa bibi?
Yaani ile kusema kwamba sasa huyu ni mke wangu na ukaenda mpaka kwao kujitambulisha kwamba jamani naoa mtoto wenu.
Mara moja.
Mara moja. Mbona sikia kuna ndoa zaidi ya 6 7 hapa?
Sasa wanaziongea au wanaongea labda wewe DSS ndio unaongea, mimi hapana.
Kweli? Wewe haumo.
Mimi bwana nisiwe mwongo, nimeoa mara moja ndoa moja.
Mhm.
Ilitokea misunderstanding kubwa tu.
Mhm. Kwa nini unahesabu moja?
Ina ya moja.
Kweli?
Hebu niletee faili lako. Mimi sina faili lolote. Mimi nina ndoa moja kwa sababu nakumbuka mimi nimeoa, hata babangu anajua mimi nimeoa mara moja. Kwa hiyo labda ndoa nyingine labda ulinipeleka wewe, kuna wazazi wengine, ila mimi babangu Mzee Bedon Lwinga anajua mimi nimeoa ndoa moja.
Mm. Moja.
Hiyo ndoa moja ni matatizo tu madogo madogo. Na afu wewe usikaamini.
Mm.
Mapungufu ya ndoa yangu sasa hivi ni kwa sababu tu ni maneno ya watu. Maneno tu ni watu wanampelekea story.
Mm.
Pia anaweza kawa yuko sehemu fulani, ana wanawake fulani, pia kafanya hivi, hivi, hivi na hivi. Mimi na hapa Mungu ananiona sijawahi, hajawahi nikuta mimi na mahusiano na mtu yoyote.
Mm. Okay.
Hajawahi nikuta. Ila tu ni kwa sababu mama watoto mimi ana roho ndogo, akaamua nani? Akaamua aondoke.
Mm. Lakini kuna kitu ambacho nishai kupata story fulani hivi kwamba Peter ni kweli ameoa na ana mke kabisa, anaishi naye nyumbani, maisha yanaenda, watu wakasema da, huyu mwanamke bwana Peter amepata mke kweli, kwa sababu mke ni fighter, anapambana, anafanya kazi, na Peter naye ni mpambanaji toka kitambo. Kwa wamekutana hawa watu, tunategemea kitu fulani kutoka kwao, lakini imekuwa tena imetokea hali hii ambayo hamko pamoja, na inaonekana ni kwa sababu tu wewe bado hujakubali kwamba umeoa. Yaani muda ambao unarudi nyumbani ni ule ule. Yaani kipindi hicho kama ulikuwa peke yako ulikuwa unarudi nyumbani saa 6, basi ulivyooa basi ulikuwa unarudi saa 9, saa 10. Mpaka mtu akasema da, sasa hapa nimeolewa au unafanyaje hapa?
Ya, uzuri wa mwanamke niliyemuoa alinikuta anafanya muziki.
Mhm.
Alafu historia yangu mimi sirekodi nyimbo mchana.
Okay.
Hapana. Mimi narekodi nyimbo kuanzia saa 2, saa 3 mpaka saa 7, saa 8. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri mke wangu anajua nilikuwa nikitoka nikaenda, yani nikachelewa kurudi, anakuwa na sababu kwamba na alafu sasa ilikuwa sio muziki.
Mm. Mm.
Ni dili zangu tu ndogo ndogo ambayo actually kwamba unakuta unajua sisi bado tupo kwenye chini ya watu. Yaani kama mimi hela yangu naipata bado chini ya mtu.
Mm.
Unanielewa?
Okay.
Kuna deal zingine nazifanya, okay, labda kuna mambo fulani nayafanya nakiwa niende na uzuri, yani ni kila, yani narudia tena kwamba ambao yani kisababisha mpaka mimi na mke wangu ambao nakuwa labda tumetokea misunderstanding kama hii ni kwa sababu ya watu tu kumpelekea story.
Mm.
Hana evidence hata moja. Kama alishawahi kuniona mimi mke wangu, baba mimi na mwanamke nampa hela.
Mm.
Hapa hapa nampa hata milioni.
Status nyingi za kwako huwa unapenda kuweka wadada na nini na nini. Hii inaweza kawa ni sababu pia shemeji kukimbia nyumbani.
Ndio muziki wenyewe. Mke wangu mimi hajai view status zangu. Hajai view status yangu mke wangu.
Kwa nini?
Mimi naye tu.
Umemblock kwenye WhatsApp afu unaenda kusema baby.
No, yani huwa mimi nataka ili amani iendelee kuwepo.
Mm.
Haitakiwi anaona vitu vingi. Hata vinakuwa havina ukweli. Akipeana vitu anavyojumlisha kule vinakuwa tofauti. Lakini Yesu anapo alikusaidia. Alafu pia mimi mpaka nikakupost wewe ni shabiki yangu. Mimi nisikudanganye, kama ningekuwa muuni
Mm.
dada zangu mimi wangejuta. Sio Mungu. Nimeamua kwa sababu kuna namna jipya.
Kuna mtu anayesema mimi Peter siwezi kumsikiliza na siwezi kufanya collab na Peter. Umewahi kusikia kitu cha namna hii?
Sijawahi sikia, ila kama naongea inakuwa ni vyema zaidi kwa sababu ananipunguzia foleni ya collab, kwa sababu hapa nilipo nina collab zaidi ya 30 au 20 ambazo watu wanataka nifanye collab, nifanye nini, ila hatujafikia na misingi ambayo mimi huwa naitaka.
Hujawahi kusikia? Alafu kuna nyimbo juzi hapa bwana umeifanya collab moja hivi umeifanya poa sana, nyimbo ya dini.
Ilikuwaje hii?
Mna ni dada tu alikuja studio. Alikuja kama mteja.
Mm.
Mimi kama unajua mimi nipo na kuna umiliki wa studio inaitwa Active Records.
Okay.
Active Record alivyokuja nilimuita kwamba dada njoo uone studio yetu. Lakini alivyokuja alielewa sana sound.
Mm.
Alipokuwa ameelewa sound baadaye akaniambia kaka naomba tufanye kazi.
Mm.
Nikamwambia haina shida. Alikuwa producer wangu Jay Wiz akaigonga beat. Mimi nilikuwa nimelala tu studio pembeni pale.
Mm.
Nimekaa, akawa amempigia simu msanii wa gospel ambaye nitakiwa aimbe naye. Kwa bahati mbaya yule msanii wa gospel sikuelewa ni yani jibu lake sikulipenda hata mimi kwa sababu alimwambia now niko busy recording nitakuja. Sasa nikagundua kumbe sisi tunapovimbiana Bongo Flava kumbe na wao nao hivi hivi.
Mm. Na wahani nani tena?
Mbona basi kama Bwana Yesu anapata shida kubwa sana. Yaani hata kama wote tunamuomba kuna wengine wanatukalisha moyo.
Eh.
Kwa hiyo ilibidi nikamwambia dada usiogope kwa sababu mwaka 2019 nilishawahi kutamani muimbie hata Mungu siku moja nyimbo moja kwa ajili ya kukumbusha hata wenzangu kwamba tutaimba, lakini kuna wakati nitakiwa tufanye kitu fulani.
Mm. Mm.
Mimi nitaimba. Alijua utani. Na ndio maana niliamka pale nikaandika ile ngoma.
Mm.
Namshukuru Mungu ngoma imeenda.
Mm.
Imeenda sio kidogo. Tena huwezi kuamini nyimbo imeenda kuliko hata mimi nyimbo zangu. Mpaka nikatamani niingie kwenye gospel. Nikasema hapana, hapana, siwezi kuimba.
Nilikuvuta vuta kidogo.
Ilinivutavuta kwa sababu niliitwa na watu wakubwa sana ambao sijaitwa. Pita mwanangu ingia huku. Nikamwambia hapana baba, ndamchanganya mtu wa riziki.
Mm.
Naweza nikaenda Dar kaniletea riziki Tunduma, tukapishana njiani.
Mm-hmm. Na kuna korabo nyingi umezifanya, hiyo ni kati ya zile korabo ambazo mimi nimeona. Na kuna korabo ushawahi kufanya nje ya nchi. Mm. Ni korabo gani hiyo? Na ni wimbo gani umeshatoka au bado uko studio?
Ni nyimbo yangu nimefanya mimi na jamaa mmoja ni ana Somalia.
Mhm.
Ni mwananchi wa Somalia, then ni na kule ana jina anaimba.
Mhm.
Siwezi kutaja jina lake kwa muda huu.
Mhm.
Alafu soon naweza nikaachia audio.
Okay.
Ila kwa huu, kwa sababu mwaka nilishaahidi kwa ninaweza nikafanya ngoma nyingi sana.
Mm.
Na ndio maana kama una kumbukumbu nilitoa taarifa kwenye vituo vya radio kwamba jamani, kama kuna msanii alikuwa hajaachia nyimbo aachie, kwa sababu hichi kipindi sidhani kama kuna mtu anaweza kaachia nyimbo yake. Yaani hiyo nisiwadanganye.
Mhm. Okay.
Sidhani. Kwa sababu tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020 nimeachia nyimbo ya Nenda.
Mm. Alafu hii nenda, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tulia, naomba nimalize.
Hebu ngoja kwanza.
Mwezi wa tatu nitaachia ngoma nyingine, wa pili naachia ngoma nyingine, pia na collab ambayo nimefanya na Mo Music.
Hii nenda hii na kitu. Mhm. Okay. Aha.
Hiyo naiachia kabla ya hii sina ambayo nimefanya na nani na jamaa wa Somalia.
Mm.
Then yule jamaa wa Somalia tunaweza tukafanya video sio muda. Kuna mawili, mimi kwenda au yeye kuja huko.
Mm. Okay.
Ingawa niambiwa Somalia kuna vita da. Naomba ulinzi wenu.
Hii ngoma Nenda wanasema umemwimbia shemeji yetu. Kuna ukweli?
Si kweli. Kwani mimi ndio amenikuta?
Mm.
Sema kuna watu wengi. Si kweli. Unajua kwa nini si kweli?
Mm.
Mziki tunawakilisha hisia za watu.
Mhm. Mm.
Mbona na nyimbo inasema, na nyimbo ina kama nahisi ushakuja studio inaimba kuna kipindi mimi nawaza Mola uniamshie baba na mama waone hapa nayo yapata mpaka nahisi kupotea.
Mm.
Mi babangu yupo.
Mhm. Mm.
Mamangu ndo alitangulia, lakini bado nina mama na mama yangu pia ambaye ni mlezi wangu, ambaye ni mama mdogo pale.
Mm. Mm.
Ni mama yangu. Kwa nini niliimba ile nyimbo? Niliimba ile nyimbo kwa sababu kuna watu tunawakilisha ambao wako wanatakiwa wasikilize huo muziki. Hivyo si kweli kama inawezekana. Labda nimetoa wakati mbaya.
Na kwamba yani ndio imetokea, yani imepitia humo humo.
Imetokea humo humo.
Mm.
Alafu sasa na nyimbo inaitwa I'm Sorry, sijui itaonekana kama nimeomba msamaha. Mimi naachia tu nyimbo, sidhani kama naweza nikaomba msamaha.
Mm. Mm. Hivi 2020 nini tumekipanga sana kuhakikisha tunapushi mziki wetu na unasogea na watu wengine wanaona kitu kutoka kwetu?
Mipango ni mingi.
Mm.
Mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka wa connection.
Mm.
Namshukuru Mungu umeenda kwa connection.
Okay.
Yaani siwezi kuwa mwongo, mimi Mungu wangu yuko hai.
Mm.
Nimepata connection kubwa sana ambayo sikuweza kabisa yani sikuweza kama, yani sikudhani kama nitakuja kufikia.
Lakini nimefika pazuri tu.
Naam.
Unaweza ukatoboa hata kama uko Tunduma.
Okay.
Niamini mimi.
Watu wanasema Peter bwana hawezi. Ni kweli, okay, Peter ni mpambanaji, lakini anapambana kwa sababu wapo wanawake ambao wanamfanya Peter apasue kwenye maisha. Yani tukianzia mavazi na nini, kila kitu nakwambia Peter bila wanawake. Yani hujawahi kununua nguo wewe kama wewe, ila wanawake atanunua kiatu, mwanamke huyo atafanya kile, mwanamke huyo atafanya hiki.
Hiyo nimesikia kwako.
Ndio unaisikia sasa hivi.
Da, hiyo uliongea mji gani? Mbeya, Songwe, Tunduma, Momba wapi?
Sehemu yoyote ambayo wewe upo, huwezi kufanya kitu wewe kama wewe, lazima mwanamke ahusike.
Hapo ananionea. Nisingekuwa navaa hivi ya bendo. Unajua mimi navaa t-shirt 5,000. Kama hadi 5,000 sina. Navaa jinsi 15,000, 20,000. Mimi siwezi kuongeza sifuri. Jinsi 15,000, 20,000. Sendo hizi au raba mimi navaa labda hizi haizidi laki. Nashindwa kuvaa kweli. Halafu pia mwanzoni wameniita fighter. Kwa nini fighter anunuliwe vitu na mwanamke? Hiyo ni ndoto. Alafu mimi hamna mwanamke ambaye kunilea. Ila nasikia sana kuna watu labda wanafanya mpango kuja kunilea. Mimi siwezi kulelewa. Yaani cameraman na hizi kamera inaniona ndugu yangu, hakuna wa kunilea zaidi ya Mwenyezi Mungu. Wakati wa kunilea babangu ulishaisha.
Okay.
Kwa sababu mimi babangu hapa anajua mimi kufika miaka 28 hii ni mingi sana. Sidhani kama naweza nikaenda kuomba msaada kwa baba, naomba ninunulie laba. Hapana. Asije akakudanganya mtu. Aje anyoshe mkono mtu mmoja ambaye alishawahi kuninunulia hata t-shirt kwa kusema ananilea au nani. Nakumbuka mimi nimenunuliwa t-shirt mbili na brother yangu Mfaume. Ilikuwa ni siku ya birthday yangu, aliletea t-shirt kali mbili, akamwambia mdogo wangu naamini utanikumbuka kwa hizi t-shirt. Aliletea t-shirt, aliletea na socks, aliletea na singlet za kutosha. Ni brother. Wanawake mimi hakuna mwanamke anaweza kaninunulia chochote, hakuna.
Sasa hivi wanasema Peter hawezi kufanya sherehe ya birthday kwa sababu ina mambo fulani hivi.
Nahisi nimekuwa.
Hivi kukua kwa maana ya nini sasa? Umri au
Hata jina limekuwa kwamba zile tabia za kusema eti mimi ndakualika uje kwenye birthday yangu.
okay.
Mimi nadhani unaweza kanialika wewe nije kwenye birthday yangu mimi, kwa sababu mbona mwaka jana nilikuwa na ndugu yangu Sunday Mboya, ilikuwa ni birthday yake, nikamwambia ndugu yangu kwa nini uingilie? Na alikuwa juu ya kwa sababu nilienda tu nikanunua keki kama jamaa yangu, nikamchukulia na champagne, nikamwita nikamwambia mwanangu happy birthday to you. Sawa. Nilifanya vile, jamaa alihisi kabisa kwamba ana ndugu. Unaelewa? Huyu ana ndugu. Peter ni ndugu yangu. Kwani amekumbuka siku yangu ya kuzaliwa?
Okay.
Mama yake anaweza kaikumbuka, lakini mama naye ana mambo mengi. Lakini mimi najua huyu jamaa wangu. Mimi nisiwe muongo, kuna watu ambao siwezi kusahau kwenye maisha yangu kwa sababu nimeishi nao maisha mengi kama yule Sunday. Sunday ni part of my life kwa sababu tunafanya vitu vingi. Sunday anaendaga mambo mengi sana ya kunichafua, lakini hawezi kunikalia kimya, lazima niambie, mzee umefeli. Kama ana ukweli namwambia kweli nisamehewe, lakini kama halina ukweli huwa mimi naongea hapo hapo.
Kweli.
Na ndio maana mimi, wewe unajua beef zangu nyingi na watu. Mimi huwa ugomvi wangu mkubwa kwa sababu siwezi kumdanganya, huwa namwambia tu pale umefeli bro. Hivyo bro.
Sawa. Kacha nyingi nimeona huwa unachanganya rangi. Ina maana gani sana hii kwako?
Rangi kivipi?
Yaani bendera huwa naona bendera hii, bendera ile.
Bendera. Hizi ndo nchi ambazo nimeenda.
Ah, okay.
Zipo nyingine nimeenda, lakini na jamaa ambaye ananitengenezea hii kacha namngojea aje anifanyie mpango wa kutengenezea kacha kubwa ambayo itakuwa ina urefu hapa mpaka hapa. Itaongeza na nini? Itaongeza nchi zote ambazo nimeenda.
Okay.
Kuna Tanzania, Uganda, Kenya, si ndio? Kuna Somalia.
Okay. Ah, kwa hiyo ina maana haina maana kwamba sasa sisi wengine huwa tunapenda kuvaa tu, unajua nikiona hii kacha fulani mimi navaa, lakini wewe umekuja ku
Ni sana demu kuvaa. Hiyo ni sawa na demu kuvaa kikuku. Uelewi maana yake, afu kumbe uendi kwa mpalange. Unaishia Mbagala mwishoni.
Sawa. Vijana sasa hivi tumekuwa na changamoto. Tumekalia kusema maisha magumu.
Hivi ni kweli tubaki kusema maisha magumu?
Maisha magumu kwako, sio wote.
Mhm. Okay.
Tafuta hela, kuwa na plani. Vijana wengi wamekalia ndoto. Kuna siku naendesha gari, nitakuwa na nyumba kali, nitakuwa na kitu fulani kikali, nitakuwa na mambo mengi makubwa, pasipo kujua na vipateje.
Mm. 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 Mm.
Huwezi kupata milioni bila kuwa na 100.
Okay.
Never. No gain, no pain.
Ina maana gani hiyo?
Huwezi kupata raha bila maumivu. Lazima uteseke sana. Ndio baada.
Kwa tabu kwanza alafu raha baadaye.
Hapo miaka ya fursa si ndio hii 2020 babu.
Ah, mambo mengi hapo.
Tafuta hela. Tafuta hela. Yaani ukitafuta hela hichi kipindi wewe utaniambia.
Mm.
Mimi sipendi, mimi sidhani labda Mwenyezi Mungu anichukue leo.
Mm.
Mungu anipe muda tu niendelee kuwepo. Mtajua nini namaanisha.
Okay.
Sina ndoto ya kufa maskini. Yaani nisiwadanganye.
Hivi mwanamke ana mchango gani katika mafanikio?
Ana mchango mkubwa mamangu, lakini sio mwanamke anamsema. Kuoa.
Kwa maana ya mke.
Marehemu mamangu ilikuwa tarehe 4 mwezi wa kwanza 2008.
Mm.
Alishawahi kuniambia, unajua mimi bahati nzuri au bahati mbaya, mamangu na babangu walikuwa, yani babangu mpaka leo ni mshikaji wangu wa karibu sana, ni msela wangu kiujumla.
Mm. Huwa naona.
Mamangu ni dadangu kiujumla. Yaani alikuwa anapiga story na mimi kama, si niseme, yani alikuwa anapiga story na mimi kama kijana mwenzie, sijui si mdogo wake. Aliniambia neno kama utani na najua wewe ni handsome.
Mhm.
Nikamwambia ni kweli. Kwa sababu yeye ndo kazaa ndo naona, yeye ndo kaona, kwa sababu mimi nimezaa handsome.
Mm. Mm.
Ukioa mwanamke sahihi utapata pesa, utafanikiwa. Baadaye nikaa nawaza, nikajua mwanamke sahihi ni yule mwenye figa, mweupe mzuri.
Mm.
Kumbe sio.
Mm.
Sio. Kuna watu wamebahatika kuoa. Watu wengi sana wamebahatika sana kuoa. Wana uwezo wa yani ana uwezo wa kufanya chochote na mambo yakaenda kwa sababu ya yule mwanamke ambaye yuko naye.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Mkishakuwa na amani mkaendana. Mwanamke mkishakuwa mna mikorozano ndani,
Mm.
utasikia tu hela kwa wenzio, na mwisho wa siku utasema wenzio wachawi, kama ulienda nao kwa mganga. Niamini mimi.
Nani kama mama
Mama.
inakusaidia?
Nani kama mama?
Mm.
Ni mama.
Kweli?
Ni mama.
Hakuna kitu ambacho wewe umewahi kusikia chochote ambacho unasema ah, we wakina mama hapana bwana mimi.
Labda unasikia wengine, mimi mamangu bwana,
Mm.
laiti yule fighter angekuwepo mpaka leo.
Mm.
Sijui, lakini na mimi ningekuwa nimesogea kwa hatua kubwa sana.
Hivi kwa nini watu hawamsifii baba? Kwa nini?
Baba anasifiwa kwa wakati wake atakapokuwa anaongelea. Labda uniambie mimi kuhusu sifa za babangu.
Wewe ni msanii. Kuna siku umeshawahi kufikiria kwamba mimi natakiwa kutengeneza nyimbo ambayo inamsifia baba tu?
Ipo, sio ipo.
Unayo?
Yani hiyo navutia tu pumzi.
Oh.
Hapo kama natauza sura kwenye video. Big au unabisha brother Bedon, unabisha?
Utamweka na atakuwepo hapo.
Yani babake sana, unamfahamu mzee Yesu tunamtaka.
Mm.
Atakuwepo.
Naye atakuwepo. Baba ana mchango gani sana kwa Peter? Yaani ule umuhimu wa baba uko wapi?
Mimi babangu ndo kila kitu kwangu. Nisiwe mwongo.
Mm.
Yaani baba yangu ananipigania sana. Siwezi kusema kwamba ni mengi amepitia, yani amepitia mengi makubwa sana kwa sababu yangu mimi.
Mm.
Babangu anahangaika sana. Kiujumla familia yangu.
Mm.
Babangu ananisimamia sana. Zipo misunderstanding zinazotokea, lakini mwisho wa siku mimi ni babangu. Atabaki kuwa babangu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Atabaki kuwa babangu. Sina la kuongea lolote. Baba yangu atabaki kuwa baba yangu. Nampenda sana mzee wangu. Sana, Sana, hakuna kama mzee wangu.
Okay. Mm. Sawa. Niambie wasanii wako hata watano hivi ambao wa mwaka 2019 ambao unawakubali kwamba huyu hawa kweli, huyu sawa.
Wa wapi? Tanzania nzima au wanangu wa nje?
Tanzania tuanze watatu Tunduma, alafu wengine huko tuseme nyumbani kwanza watatu, alafu
Unanichonganisha na watu, unanichonganisha na watu.
mm.
Lakini sasa ndio hivyo, si waliofanya vizuri?
Mm.
Da. Simpokei. Kuna kanyimbo fanya kaitwa Dana Dana da.
Mm.
Kama ile nyimbo blaza unaipotezea ndio itakayo kutoa.
Mm.
Mfanye kitu ambacho ni cha muendelezo. Unajua simpokea nyimbo nyingi sana.
Mm.
Kama ingekuwa nyimbo ni ukubwa wa belo la nguo, ingekuwa zimejaa treni zote.
Mm.
Nyimbo hizo, lakini ile nyimbo ya Dana Dana kali sana.
Mm. Mm.
Alafu so pepo wala stare hapana, na wala sio dharau hapana. Dinase alitisha sana hiyo nyimbo.
Mm.
Sana. Hao ndo wasanii wangu wa
Songo.
Songwe, bado mmoja wa Songwe.
Mm.
Na kijana wangu ni alifanya nyimbo moja, afu kama ndo nyimbo ya kwanza kwake kuisikia Afrika ndo kali.
Mm.
Safana. Ana nyimbo yake inaitwa Nipe, amerekodi Active Record pale kwetu.
Okay.
Simsifi kwa sababu amefanya kwetu.
Mm.
Ngoma kali.
Okay.
Ngoma kali sana.
Mm.
Kwani mapenzi yanaumiza, nishatendwa nikachiwa giza. Namtuma kwako yunjiwa, unipoke maana taa ilishazima. Nadhani ni umeona kinapopanje hivyo.
Mm.
Halafu kule Nay wa Mitego. Kwani simsifie mlezi maana anajipendekeza kwake bwana, na yeye anaimba.
Oh.
Ukinisema Mungu anakuona.
Mm.
Konde Gang. Konde Gang, Konde Gang.
Mm. Acha bana.
Konde.
Hivi kwa nini?
Kwa nini?
Mm.
Sana mwanamke aliyeachika kwenye ndoa afu kafungua duka lake linauza kuliko la mume wake.
Eh bana.
Afu wateja wengi. Kama alienda kwa mganga usimwache mganga wake.
Mm.
Asimwache kabisa. Harmonize anafanya kitu kikubwa sana sana. Tusifiane ujinga. Sana. Kwa sababu Harmonize anafanya kitu kudhihirisha kwamba yeye atabaki kuwa Harmonize.
Mm. Hivi wanasema hakuna msanii ambaye anaenda. Management ikoje kwa upande wako? Ipo au una?
Mimi sina management. Ila nina watu ambao wananisupport.
Mm. Okay.
Kuna my brother Kahin, nadhani unamfahamu.
Mm. Mm.
Na Mustafa, nadhani unamfahamu.
Okay. Mm.
Kevin Mwalingo, nadhani unamfahamu.
Mm.
Sande Mboya, kuna Lama wa Solar Planet.
Mm. Mm.
Hao wana huwa wana nihangaikia. Kuna Matunzo Zero Unit,
Mm.
kina Mario wananipambania sana.
Mm. Okay.
Nitakuwa mwongo kama naweza nikasema lolote baya. Wananisupport sana toka kipindi cha Zimafegi mpaka leo tunafanya muziki mzuri na wananisupport.
Mm.
Hivyo tu. Mimi sina management bado, nipo mikono, yani nipo bado na hang hivyo.
Mm.
Mimi shabiki yangu nisiwe mwongo, uwe ni ndugu yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kama ingekuwa sio ndugu yangu angenishabikia babangu na mamangu pale na wadogo zangu.
Mm.
Lakini shabiki yangu kupata muda tu wa kusikiza nyimbo yangu na kujua mapungufu yangu na kunielekeza, wewe ni shabiki yangu mkubwa sana na ni ndugu yangu.
Mm. Okay.
Tutafute hela.
Mm.
Tutafute hela. Mwaka 2020 wa tofauti sana kwako. Kama ulitawaliwa, fanya mpango uje utawale.
Mhm.
Ya, hivyo tu.
Mhm. Sawa, niseme asante Peter kwa kuja studio leo DSS, na naamini DSS ni TV yetu wote.
Ya, ni kweli.
Yaani tukizungumzia DSS, Peter lazima huwezi kumkosa, lazima awepo kwa sababu kuna mchango wake ambao ameuweka DSS.
Yeah.
Nashukuru sana leo kwa kuja tena kwa mara nyingine. Ulikuja wakati huo tuko kwenye cable, lakini leo umekuja tena tukiwa kwenye Kwenye online TV.
Yeah. Kwanza niseme tu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata nyinyi pia mnatuona. Unajua mimi kuna interview nyingine siwezi kufanya kwa sababu mwanzoni hatukuwa pamoja.
Okay.
Yaani hilo nisikudanganye. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofika tunashukuru sana kwa sababu tumekuwa tunategemeana nyinyi na sisi. Na hamjatuacha toka tunaanza.
Okay.
Mpo, msikate tamaa. Tunasumbua sisi wasanii, unajua? Yaani msituchoke, tupo pamoja na nyinyi na chochote kinachotokea tushirikishane. Wanangu, msiache kusubscribe hii YouTube channel. Ila msiache na ya kwangu P the Boy TZ, tukutane pale.
Okay.
Mimi kwa issue yoyote unanijua mimi, kwa chochote utanipata. Wewe ndo ni mudu, unajua utakaponikuta. Kwa asanteni sana. Nafurahi watu wangu wa Tanzania na mkoa wangu wa Songwe, Momba hapa. Nachoweza kusema kwamba huu mwaka 2020 natoa neno bumper to bumper, kila mwezi ngoma moja. Yani ngoma tukianza kuziachia hapa, tukianza kuachia ngoma hapa watajuta. Ila nawaambia kwamba kila mwezi kutakuwa na ngoma mpya. Kwa hiyo msiogope, tuendelee kusapotiana. Nachoweza kuomba kwamba msiache kusubscribe YouTube channel yangu, na pia msiache kabisa ku request ngoma kwenye radio zote ili tuendelee kufikia malengo. Asanteni.